Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa ameweza kuchukizwa sana na shabiki mmoja hapa ambaye amejitokeza kwenye hizi posti ambazo Hamisa Mobetto bwana akaweza kuziposti katika mwonekano mzuri akiwa yeye na mume wake Aziz Ki huko Morocco Casablanca, ambako alikwenda siku ya juzi na akaweza kutupa taarifa na mimi nikaweza kuwasogezea hiyo taarifa kwamba bwana Hamisa Mobetto bwana kaenda zake huko kwa mumewe kumcheki na kumsalimia na kumpa haki yake ya ndoa. Sasa kuna shabiki hapa bwana akaja akazungumza kuhusiana na Hamisa kutomzalia Aziz Ki au kuchelewa kumzalia Aziz Ki, kwa sababu imekuwa ni ombi la watu kwamba bwana Hamisa mzalie Aziz Ki asichelewe, kwa sababu ndo hivyo ndoa tayari wako nayo na wanatamba nayo, kwa hivyo ni halali kabisa, hakuna sababu ya Hamisa kuto mzalia Aziz Ki kwa wakati. Sasa mashabiki, familia, mashemeji wanadai kwamba Hamisa bwana, beba ujauzito bwana, umzalie mume wako kwa sababu amekuheshimisha, amekuweka ndani, amekuoa na kila kitu. Kwa hivyo ni wakati wako wa wewe kushika ujauzito na umzalie. Lakini ile comment ya Hamisa ikawa imemkwaza na akamjibu huyo shabiki jibu ambalo nadhani sio zuri, jibu ambalo sio zuri, ambako Hamisa baada ya kuwa ameposti hizo picha huyu shabiki bwana alikuja kumwambia kwamba haujajaza tumbo, haujajaza tumbo. Yani maana yake ni kwamba bado tu Hamisa Mobetto mpaka sasa hajapata ujauzito. Mpaka sasa hajapata ujauzito. Hamisa bwana, jibu ambalo akaja akamjibu akasema, njoo akujaze weye kama unaona nachelewa mwaya. Njoo akujaze weye kama unaona nachelewa mwaya. Njoo akujaze weye kama unaona nachelewa mwaya. Na huyu mshikaji na huyu aliyemwambia hivyo ni mshikaji, unaona bwana, anaitwa David Agutha. David Agutha au anaitwa HFT FX coach. Naona bwana huyu jamani anajihusisha na forex na mambo ya forex, anafundisha na vitu kama hivyo. So anamwambia Hamisa kwamba hujajaza tumbo. Hamisa akamwambia njoo akujaze weye kama unaona nachelewa mwaya. Alafu Hamisa kwa unafiki zaidi akamsindikiza na kibusu. Akamsindikiza na kibusu. Dani akaja akacheka. Prince Food akaja akasema definitely. Anasema ani nini hii today, love it. Huyu anasema kwamba anza wewe bi mkubwa, anza wewe bi mkubwa. Manake watu wanaenda na kila ambacho Hamisa amemchana huyu jamaa kwamba njoo akujaze wewe. Sasa huyu hapa anasema anza wewe bi mkubwa, akakujaze kwanza wewe. Anajiita Nara Light. Huyu akaja kwa hiki moja ya kucheka. Huyu anasema kwamba tumfanyie baby shower mapema kabisa. Kwamba akamtaja hapa Hamisa Mobetto kwamba huyu jamaa kisha mbebea ujauzito, tumfanyie baby shower mapema kabisa. Huyu anasema Hamisa bora. Huyu anasema yeah. Huyu akacheka tu. Huyu anasema Hamisa please. Huyu anasema kwamba punguza ukali, leo umewaka sana Hamisa. Huyu akatagi Hamisa akacheka. Huyu akasema Hamisa akacheka. Huyu anasema Hamisa sidhani atarudi kukuuliza swali la kujaza tumbo. Yote ni mipango ya Mungu. Kuwa na amani sister. Kuwa na amani, kuwa na amani sister. Mola akulindie ndoa yako. Naona bwana. Huyu anasema kwamba anasemaje? Anasema atajaza. Haya bwana. By the way, huyu jamaa akaja akamjibu Hamisa kwa kumwambia kwamba Hamisa unachelewa sana hadi tuna miss Diamond Platnumz angekuwa ashaijaza.
Akacheka kweli kweli. Sasa huyu mchizi bado hajakoma, amerudi tena kwa kumwambia kwamba unachelewa sana, hadi tuna miss Diamond Platnumz, kwamba yeye angelikuwa tayari kashajaza, maana yule jamaa ndo waga hachelewi kujaza. Huyu akaja akacheka, akamtaja Hamisa akacheka kwa sasa kwamba Hamisa haki Hamisa leo ulikuwa na morali wa kujibu comments, I like it. Huyu hapa huyu hapa akaja mtagi hapa Hamisa akamtagi, akatagi Nairobi Gossip Club, akawatagi Kenyans Coke, alafu akasema oneni huyu. By the way, mchizi akukomea hapo, akaja akasema matusi hata si wewe unaongele kwamba matusi na hata si wewe unaongeleshwa. By the way, huyu kumbe ni Mkenya. Sasa hapa anamwambia Hamisa kwamba kama ni matusi hata wewe siaga unaongeleshwa matusi. Huyu anasema Hamisa leo umewaamlia. Huyu anasema kwamba alijazwa. Haya bwana. Haya, huyu anasema kwamba Hamisa naam. Huyu anasema kwamba Hamisa nawapenda sana, nawapenda sana, Mungu akujalie furaha ya milele. Huyu anasema Hamisa correct and period. Huyu anasema kwamba bubu kajibu leo. Huyu anasema nyie nyie nyie. Hamisa akacheka. Huyu anasema Hamisa asante, usizidishe upole mwaya. Huyu anasema akili finyu. Huyu akaja akasemaje huyu? Hamisa ni mzuri bwana. Love is beautiful. Nampenda sana huyu mdada. Nikiwa mkubwa nataka kuwa kama wewe Hamisa. Huyu anasema Ki Stefan Azizi na Mobeto. Huyu anasema beautiful couple, love from Kenya. Huyu anasema Vive ya Mall. Mashallah, mashallah. Hivi inasomwa hivyo eh? Hii inasomwa Vive ya Mall. Huyu anasema couple nayoipenda zaidi Mr. and Mrs. Key. Huyu anasema Allah walinde penzi lenu, awalindie penzi lenu. Kuna watu wanawaonea wivu. Huyu anasema this is cute. Mashallah, mpendane hivyo hivyo. Mwanangu Allah wasimamie, wambea waumie zaidi. Wasanii wa Tanzania kama nawaona walivyosonya. Hamisa Mobeto komesha dada yangu. So huyu hapa anasema kwamba wasanii wa Tanzania ni kama nawaona wanavosonya, wanavomuonea wivu Hamisa. Hamisa anavyozidi kupepea, Hamisa anavyozidi kushine, wakati wao mambo yao hayawaendei, au sio? Haya bwana. Huyu hapa akasema kwamba nasemaje huyo? Huyu anasema kwamba Aziz Ki jana Simba imefungwa, tunaomba maoni yako. Huyu anasema kwamba aisee, eti Monde alikuwa anamficha ficha huyu na kumuona wa nini, kumbe kuna Azizi anasema atampata lini. Huyu anasema kwamba naomba glasi ya maji nimepaliwa. Mbona usemi kama shemu yupo, tusipige kelele. Huyu anasema kwamba niachieni Hamisa wangu. Tanzania sweetheart. Ndo huyo sasa. Nawapenda mno jamani, halali ya shemeji. Umeenda kutumikia ndoa, si ndivyo? Best couple forever. Happy for you Hamisa, my role model Hamisa. The dress though. Akasema my all time favorite. Endelea kutuheshimisha kipenzi. Oyawe. Anasema wale wazee wa watasubiri ndoa ya Hamisa na Ki wakina Juma Lokole, kwamba kuna wale wazee wa kutabiri okay, ndoa ya Hamisa na Ki wakina Juma Lokole warosema ndoa haifiki miezi miwili, Hamisa kafata pesa kwa Aziz Ki, bado wapo. Wapeni salamu, waambieni ndoa bado haijavunjika.